Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, wiki bora sana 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 kwa my brother Ommy Dimpoz, Omari Nyembo. Imekuwa wiki bora sana of course kuanzia wiki hii hapa ianze, basi Omari Nyembo ni miongoni mwa washikaji ambao wamekuwa na wiki bora sana. Alishuhudia game ya Manchester United na Liverpool, timu yake ya Manchester United ikibuka na ushindi wa magoli 2-1, of course magoli yaliyofungwa na Jadon Sancho pamoja na Marcus Rashford, huku Mwarabu Mohamed Salah akifunga goli moja kwa upande wa Liverpool au vibano. Lakini hiyo imekuwa haitoshi tu, Ommy Dimpoz amekuwa na ruti nyingi sana za kuelekea pande za huko nje ya bara la Afrika ambako amekuwa akisurura kwa muda mrefu sana. Tulikuwa na ubishani juzi kati hapa kwamba Harmonize, kwamba Ommy Dimpoz nani ambaye anampeleka huko, lakini washikaji kila mtu akasema ni mtonyo ambao amekuwa nao kwa muda mrefu. Na kama nakumbuka vizuri, baada ya kufika kwenye mechi ya Manchester United, of course yeye aliweza kupiga picha na wachezaji wote wa Manchester United au vibana wote alishia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa David De Gea ambaye alimkabidhi jezi ya timu ya taifa ya Tanzania, of course ambaye yeye aliamini kwamba De Gea anaifahamu Tanzania kupitia Handa Elela ambaye alikuwa ni kiongozi alicheza naye klabu ya Manchester United ambaye sasa hivi yuko Paris Saint-Germain. Lakini pia kama hiyo itoshi, alipiga picha na wachezaji wa kikosi cha Liverpool akiwa Mohamed Salah pamoja na Virgil van Dijk ambaye wote alipiga nao picha. Lakini pia kama hiyo haitoshi, alipostiwa na ukurasa rasmi kupitia Insta story ya Manchester United, na yeye aliwaambia watu kwamba yeye amealikwa officially, mwaliko officially na klabu ya Manchester United kumtaka aende pale na akafanya kile ambacho alikifanya. Over big time sana kwake. Lakini baada ya kutoka huko watu hatupumui wala hatupoi. Of course amekuwa akiahidi muda mrefu kwamba atakuja na albamu yake ambayo itafanya vizuri, na alituambia kwamba albamu yake imekamilika kwa 100% moko au bwana. Sasa acha nikwambie tu nikudodosie kwamba sasa hivi ameshare picha akiwa studio na mmoja ya manguli wa muziki of course Walumba kutokea Tanzania, kutokea Afrika, anamaanisha Congo DRC pale Fally Ipupa. Fally Ipupa bana ameingia na Ommy Dimpoz studio na sasa hivi wanafanya track. Of course kupitia ukurasa wa Instagram wa Ommy Dimpoz, yeye ameshare story akwambia ujumbe Ommy Dimpoz featuring Fally Ipupa ni 90% imekamilika, album launch inakuja 90% imekamilika au vibana. Sasa hiyo yote ni ambayo Ommy Dimpoz ameshare na sisi na kutujuza kwamba inawezekana kuna mkwaju mkali ambao unakuja kati ya Dimpoz pamoja na Fally Ipupa au vibana. Kitu kiunganisha hapo hapo, tunafahamu vizuri Sholo Mwamba, tunamfahamu vizuri AY, so jambo wanalo pia nao hawa, lakini pia Ommy Dimpoz yuko pamoja na Fally Ipupa, track ambayo inakuja for December round kwenye albamu ya Ommy Dimpoz kwa maelezo ya Ommy Dimpoz.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.